James amemuahidi kamanda wa vifo aka Mr. Mnyongaji kuwa hivi karibuni atampa kibunda kirefu, maana kuna kazi anataka ampe. Na kama tujuavyo, kazi ya Mr. Mnyongaji ni kukusanya viroba vya roho za watu. Sasa nina wasiwasi juu ya watu wawili ambao huenda mmoja kati yao anaweza kunyongwa kupitia oda maalum ambayo James atampatia kamanda wa vifo aka Dole Gumba. Perfect. Sasa prediction yangu kwa anayetayarishwa kuonjwa au kukionja kifo ni nani? Mtu wa kwanza anaweza kuwa Inspector Hashim Kambi. Then kwa nini nimemtaja Inspector Hashim Kambi, mkuu wa kituo cha polisi cha Stakishari? Ipo hivi, tumeshuhudia kuona Afande Kisinja aka Mbea wa Stakishari Police Station akiwa kwa James wakifanya maongezi dhidi ya kupeana update ama taarifa kuwa Inspector Hashim Kambi ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi cha Stakishari amekubali kushirikiana nao pasipo kujua kuwa ni mtego mzito kwa upande wao na sio muda mrefu kinaenda kuwaramba. Back to the point, James ameonekana kuwa na tuhuma nyingi za kesi za madawa ya kulevya na mipango iliyopangwa na Inspector Hashim Kambi pamoja na Inspector Mayasa ni kuhakikisha kuwa anakubali oda ya kukutana na huyo mtu ambaye yupo nyuma ya kesi ambayo Kunambi anayo ili wazungumze, na lengo kubwa ni kupata ushahidi tosha ya kuwa James anahusikaje katika kesi ya mauaji, ukiachana na kesi za madawa ya kulevya ambazo zimeripotiwa mara kadhaa pale kituoni. Then baada ya mazungumzo au kabla ya mazungumzo, huenda kukawa na mtego wowote ambao James akawa ameuandaa wa kumtega Inspector Hashim Kambi ili kamanda wa vifo aka Mnyongaji afanye kazi yake. So ni possibility ambayo inaweza kutokea kwenye next episode. So far huenda katika mazungumzo yao kukawa na security ya kutosha kiasi ambacho usalama utakuwa mkubwa na kusitokee mauaji yeyote na hatimaye James kukamatwa kama kambale kwenye ndoana. Then mtu wa pili ambaye huenda akaja kufanywa kitu cha ajabu kutoka kwa kamanda wa vifo ni Inspector Mayasa, japo ni kwa asilimia ndogo sana ama kubwa kwa kiasi chake, kwa sababu sina hakika kama walipokuwa wanajadili pale ndani, kwa maana ya Inspector Kisinja pamoja na James, walistuka ama waliweza kuhisi kuwa kuna uwepo wa mtu nje ya mlango. So kama walistuka, maana yake kamanda wa vifo atapewa oda au kazi maalum ili kumfuatilia huyo mtu ni nani na baadaye kuweza kumuua. Japo nimesema kwa uchache ama kwa upana zaidi kwamba inaweza ikatokea ama isiwe hivyo. Kwa cha msingi still wait. Na hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, and prediction ya review yetu ya pili, Kelvin moyo wake ni ule ule wa kuhakikisha anasimamia ama anamsimamia Kunambi na kesi yake, na muda huo ameamua kumnyamazisha Victoria kwa kumwambia hataweza kurudia njia aliyoipitia hapo awali. Na muda huo Mr. Nyuki ameambiwa kuwa bado Kelvin atahakikisha kwamba anaifuatilia kesi ya Kunambi mpaka kieleweke. Sasa kifuatacho ni Kelvin kukosa ushirikiano kutoka kwa Mr. Nyuki na Victoria. Labda kunaweza kuwepo kwa ushirikiano kama Mr. Nyuki akatambua dhumuni la Kelvin na kujijua kwamba yeye ni mwanaume. Na Victoria lengo lake ni walau Kelvin afungue kamdomo aseme Victoria I love you, lakini mambo yatakuwa mazito, Victoria hataamini kwa kweli. Then prediction review ya tatu, Mr. Mnyongaji aka kamanda wa vifo bado shauku yake ya kwenda South Africa ipo, lakini haya majadiliano walioyafanya yanaweza kuwa kilimo cha matikiti hapo mbeleni. Sasa swali ni kwamba je, baada ya Inspector Hashim Kambi kumnasa James na huyo Afande Kisinja, vipi kuhusu Dole Gumba au kamanda wa vifo, atakuwa salama? Na hili jambo liweke akilini kwamba kutokana na shutuma za James kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, sina hakika kama atatoka kwenye usimamizi wa Inspector Hashim Kambi. Anyway, Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza ama kukufahamisha kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, ambacho unastahili kuzingatia. Na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi na kunielewa mimi kama Timothy hapa Kibox Media, kwa sababu usipofanya hivyo itakuwa ugumu kidogo kuweza kufahamu kile ambacho mimi nakifanyia prediction review. So in fact nimefurahishwa na mawazo ya James na Dole Gumba aka Mr Mnyongaji, maana soon kitawaramba. Ni bora kamanda wa vifo apae kwa chopa aende South Africa. Bila hivyo na wangoja James pamoja na kamanda wa vifo wakadeki korido za gerezani. Perhaps nimefurahishwa na utendaji kazi wa Inspector Mayasa, hakika ameonyesha weredi wa kazi na kutupa uthibitisho kuwa hivi karibuni mambo yatakuwa sawa, na amefanya kazi yake kwa namna ambayo yeye uwezo wake umefika. Licha hayo, moyo wa Kelvin ni moyo wa kipekee kiasi ambacho Victoria anaonekana kuto kuzingatiwa sana, maana hajui kusudi la Kelvin kwa Kunambi ni lipi. Vile vile Mr. Nyuki hapaswi kumkatia tamaa Kelvin, maana hata kesho yake Mr. Nyuki haijui itakuwaje. Finally, karibu eneo la comments lipo wazi, nijuze lolote nami nitakujibu panapo swali na kulike comment yako. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, au kama Kiswahili kinakupiga chenga, wewe nijuze kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu. Hebu niambie, unadhani ni kipi ambacho kitapelekea mpaka Mr. Mnyongaji aka kamanda wa vifo Dole Gumba atakamatwa? Je, James atamuhusisha kwenye masuala yake pindi Inspector Hashim Kambi atakapofika nyumbani kwa James kuzungumza wakiwa na Kisinja, ama itakuwaje? Hebu niambie mtazamo wako unakuwaje? See you until the next time towards next prediction review to Kesho Yangu series. Ciao.